Karibu sana mdau wa soka, kama ndio mara ya kwanza unatembelea kwenye YouTube channel yetu hii leo, basi jua unapitwa na habari nyingi za kimichezo ambazo zinakuwa zinaendelea ulimwenguni kote. Na cha kufanya hivi sasa, bonyeza neno lililoandikwa subscribe kwenye maandishi mekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele. Hakikisha umetani on notification ili usipitwe na taarifa zetu kila muda na wakati ambapo tunakuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Leo kuna mchezo wa ligi kuu ya Spain, La Liga Santander, mchezo wa Osasuna dhidi ya Barcelona. Mchezo huo unaendelea mpaka hivi sasa kama unavyoona hapo. Mchezo huu ni muhimu sana kwa Barcelona kwa sababu wanahitaji kushika ile nafasi ya juu na wasije wakaporomoka, lakini mpaka hivi sasa Barcelona wako nyuma kwa bao moja. Osasuna wanacheza wakiwa nyumbani, wakiwa wameshawafunga Barcelona dakika 7 tu. Garcia aliweza kuwafunga Barcelona na aliwapatia hawa Osasuna goli hilo la kwanza. Lakini pia ukija ukiangalia Barcelona paka kwenye mchezo huu sasa hivi hawajapata goli lolote, na kwenye kikosi chao kuna kadi nyekundu ambayo imepatikana. Lakini pia ukija ukiangalia umiliki wa mpira ni asilimia 64 kwa Barcelona dhidi ya 36 kwa Osasuna. Shot on target ni 1-1 katika pande zote mbili. Shot off target ni 2-1 kwa Osasuna dhidi ya Barcelona, na pia ukiangalia offside ni 2 kwa Osasuna huku foul zikiwa 4 kwa Barcelona. Na ukija ukiangalia kikosi cha Osasuna kinacheza mfumo wa 4-4-1-1 ambapo kikosi hiki kimejiweka vizuri sana katika suala la ulinzi na katika suala la kiungo. Mshambuliaji wamemweka mmoja tu kwa ajili ya kuweza kuwapatia matokeo kwenye mchezo wa siku hii ya leo. David Garcia yeye ndiye ambaye amewapatia hawa Osasuna goli la kuongoza paka hivi sasa. Lakini ukija kikosi cha Barcelona kinacheza mfumo wa 4-3-3 ambapo wao wameweka mshambuliaji mmoja, viungo watatu na akiwepo washambuliaji watatu, viungo watatu na mabeki wanne. Lakini katika kikosi chao Robert Lewandowski ameweza kupata kadi nyekundu baada ya kupata kadi njano mbili. Kwa hiyo ameweza kupata kadi nyekundu kwenye mchezo huo. Barcelona wanacheza wakiwa pungufu. Pia katika msimamo wa La Liga Santander Spain, wao Barcelona wako nafasi ya kwanza na Osasuna wako nafasi ya tatu. Endelea kukaa nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Hii ni Mwamba 5.